Kama nilivyokwisha kukujuza na kukwambia tangu hapo awali, tunaripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, na hapa ni rasmi. Tulikuwa pale Katoro, Young Africans wakazindua kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi ambapo inakwenda kufanyika siku ya tarehe 9. Haikuishia hapo, baadaye tunakwenda kuziona uzinduzi wa jezi, lakini Young Africans at the same time wana tukio hapa la kuchangia damu. Ni namna gani ambavyo Young Africans wanarudisha kwa jamii? Mimi niko na miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Young Africans, wao watakwenda kujitambulisha, lakini naona tayari wamekwisha kuchangia damu. Hii hapa bwana, ni tayari ambapo mashabiki wa Young Africans wameshakwenda kuchangia damu. Eh bwana, habari yako?
Ni salama kaka.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Uzuri upo pasina shaka.
Uzuri upo kabisa.
Mapema hii leo mmekuja kuchangia damu kunako makao makuu ya klabu ya soka Young Africans. Ni kitu gani haswa ambacho mnahitaji kukirudisha kwa jamii nyinyi kama mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Na kwanza nafurahi sana kufika hapa. Kitu ambacho kimenisukuma mimi kuja hapa kuchangia damu ni kwamba ukija kuangalia huko mahospitalini wapo watu wengi wenye uhitaji wa damu, hususani wamama wajawazito, wadogo zetu, lakini pia wagonjwa mbalimbali wanahitaji damu. Ukija kuangalia ajali ni nyingi, mtu anapokuwa amepata ajali anahitaji damu, mama anapokuwa amejifungua pia anahitaji kuongezewa damu. Kwa hicho ambacho ndicho ndo kitu ambacho kimenisukuma mimi kufika hapa.
Una shauku kiasi gani kuitazama jezi yako mpya kuelekea kwa msimu wa mwaka 2026-27?
Shauku yangu mimi ni kubwa na nasubiri pale muda utakapokuwa umefika, na ndio maana hata ukija kuangalia wakati nilitoka nimemaliza kuchangia damu sijaondoka mahali hapa kwa sababu nasubiria uzinduzi wa jezi kisha niweze kupata uzi wangu ndipo niondoke.
Nitarudi kwako. Eh bwana, kwa majina yako tafadhali ndugu yangu.
Naam, Sheikh. Kwa majina naitwa Said Shem Suleiman.
Ni shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Na leo nimekuona umekuja kuchangia damu. Kitu gani haswa ambacho kimekusukuma leo uweze kufika kunako makao makuu ya klabu ya soka Young Africans?
Baba, kifupi mimi siwezi nikasema sana, kikubwa tu tumuombe Mungu kwa kinachofanyika hapa kwenye klabu yetu hapa ni kikubwa sana, tuweze kugadisa mpaka tukakimaliza. Wahitaji ni wengi sana, wahitaji ni wengi sana kuchangia damu, na pia tunaomba ambao wako kingali manyumbani kwao wazidi kuongezeka, watoke manyumbani kwao waje kuchangia damu hapa kwa klabu yetu ya Young Africa.
Unasubiri jezi kwa muda gani sasa? Una shauku kuiona jezi mpya ya Young Africans kuelekea kwa msimu ujao?
Ndio, kwa ubora zaidi sana, nataka kuona material zaidi kabisa na shauku sana kuiona. Kwa leo yote tutaweza kuinunua shauku.
Bwana, usiondoke. Ulitarajia hiki 6-6?
Yes. Kitu hiki bwana, kwanza kimekuwa surprise kwa sisi mashabiki wa Yanga na tumekuwa tukijiuliza hiki ni nini. Kwa hiyo tunasubiri mpaka pale ambapo kitakuwa kimetokea au kimetambulishwa ndipo wananchi tujue, kwa sababu ukija kuangalia mpaka sasa kila mmoja yuko kwenye fumbo, haelewi 6-6 inamaanisha nini.
Wewe ulitamani kuona mchezaji ama ulitamani kuiona hii hali ya ubunifu ambao wameitumia kikosi cha Young Africans upande mzima wa digital?
Kitu hiki bwana, kila mmoja anafikiria kwamba itakuwa ni mchezaji. Kwa sababu ukija kuangalia mara kwanza ilitambulishwa namba 6 na alikuwa ni Fredi Duva Ngoma. Lakini ukija kuangalia mara pili pia hiyo 6 imerudishwa. Kwa mashabiki wanajiuliza kwa nini imerudishwa mara pili na itakuwa ni nini? Kwa ukija kuangalia kwa kikweli tunasubiri kwa shauku kubwa itakuwa ni nini.
Ulitarajia hiki 6-6 kwa kumalizia kwako?
Ndio tulikitarajia. Kwa hali wa bora zaidi kabisa, yani tulitarajia kuona sana.
Ulitaraji kuona mchezaji ama ulitaraji kuona ubunifu wa hali hii ambako ungekwenda kuzinduliwa jezi siku ya tarehe 6?
Yaani ubunifu mchezaji nilitarajia kama inaweza kutokea kwa siku ya leo.
Anything can happen. Shukrani sana ndugu zangu.
Basi tunakushukuru kaka.
Sawa sawa. Naam, hawa walikuwa ni wadau ambao wako hapa wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Kama nilivyokupasha na kukwambia tangu hapo awali, na ripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Lengo na madhumuni niweze kukuambia na kukupasha kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Stay tuned.